Katika idadi ya wapiga kura milioni 37,655,559 waliopo katika daftari, wapiga kura milioni 36,650,932 wapo Tanzania Bara na wapiga kura milioni 1,04,627 wapo Tanzania Zanzibar. Kati ya wapiga kura hao milioni 18,943,455 ni wanawake sawa na asilimia 50.31, na wapiga kura milioni 18,712,104 ni wanaume sawa na asilimia 49.69. Aidha, wapiga kura 49,174 ni watu wenye ulemavu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jumla ya vituo 99,911 vitatumika kupigia kura kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchanganuo ufuatao. Mosi, vituo 97,349 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania Bara, na pili, vituo 2562 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania Zanzibar. Idadi hii ya vituo 99,911 ni sawa na ongezeko la asilimia 22.49 ya vituo vya kupigia kura 81,567 vilivyotumika katika uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyonayo chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisoma pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 inatangaza ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na wadiwani na madiwani kwa Tanzania Bara kwa mwaka 25 kama ifuatavyo. Tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais.
Tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Tatu, tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, uteuzi wa wagombea ubunge na uteuzi wa wagombea udiwani. Nne, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Bara. Tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar ili kupisha kura ya mapema. Na tarehe 29 Oktoba 2025 siku ya Jumatano itakuwa ndiyo siku ya kupiga kura. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume inatoa wito kwa wadau wote ikiwa ni pamoja na wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yatakayotolewa Na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sky TV,